فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Pia nauliza, je, ikiwa binti ameposwa na mwanamume kwa ajili ya kuolewa na kijana akakubaliwa kutoa mahari na kumwoa yule binti, lakini kabla ya kumwoa akawa anampelekea zawadi kama vile chakula au vitu mbalimbali. Je, kisheria inafaa kwa yule mwanamume aliyeposa kumpelekea zawadi mchumba wake? Aljawab, yajuzu lilkhatibi an yuqaddima hadiyatan ila makhtubatihi bishart alla takuna tilka alhadiyatu fi faraghin bainahuma wa inma yuqaddimuha liwaliyiha thumma waliyuha yuballighuha ila ibnatihi. Jawabu ni kwamba hakuna kizuizi kwa yule aliyeposa na akakubaliwa kupeleka zawadi kwa yule mchumba wake, lakini kwa sharti ni kwamba zawadi hiyo aipeleke kwa yule ambaye ni walii wa huyu mwanamke, walii wa binti, kama mzazi wake mathalan, au ndugu yake wa kiume na mfano hao, ili yule mzazi au walii ndiyo aipeleke kwa yule binti, kwa sababu kule kuwa ameposa tu mtu hakupelekei kuwa inafaa kukaa pamoja naye katika faragha, bali inaharamika mpaka atapofunga naye ndoa. Au akiwa faragha, si faragha kubakia wao wawili, bali wawe yeye na yule binti pamoja na walii wa yule binti, kwa maana mazungumzo yao na hali zao zote ziwe katika hali ya kuwepo mahram baina yao. Wakadhalika ala almar'ati an tastura nafsaha an dhalika arrajuli alkhatibi liannahu qabla aqdi zawaji yahrumu alayhi an-nadharu ila mahasini badaniha. Na mke huyo vile vile ambaye hajaolewa bado wakati ule ameposwa tu, pia anawajibika kufunika mapambo yake ya mwili kwa yule mwanamume ambaye amemposa, midhali kwamba bado hajafunga naye ndoa. Wallahu ta'ala a'lam.